Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Msimbu Online TV. Leo nataka nikufahamishe, nikuelekeze jinsi ya kuwaona wabaya wako, jinsi ya kuwaona wabaya wako, ama jinsi ya kumuona yule ambaye anakufanyia ubaya. Nitakutajia aya moja ndani ya Qur'ani ambayo hii unaweza ukaisoma ama ukaiandika kwenye karatasi alafu ukailalia katika mto wako. Biidhnillahi taala unaweza ukapata ndoto na ukaonyeshwa kabisa yule ambaye anayekufanyia ubaya au anakufanyia uadui biidhnillahi taala. Kwa hiyo isikilize hii darasa, twende mpaka mwisho, kuna faida kubwa sana unakwenda kuipata siku ya leo. Kwa nini nasema hivi? Wako baadhi ya watu ambao tunadhani kama ni marafiki zetu, ni jamaa zetu, lakini kwa upande wa pili kumbe huku ni mandumi wa kuwili. Waswahili wana usemi wao mmoja, anasema kikulacho kinguoni mwako. Yaani yule ambaye unampa siri zako, unampa habari zako, yani nafikia hatua unamuona kama ndugu yako, lakini kumbe huyu huyu ndo anakuzunguka upande wa pili anakufanyia ubaya. Sasa aya hii ukisoma, kwanza unaweza ukamuona adui yako kwa vitendo, vitakudhihirishia mbele yake, ama unaweza ukamuona kwa njia ya ndoto, ama kama utaisoma anaweza yule mbaya wako sasa akaonyesha yale makucha yake, akaonyesha ubaya wake wazi wazi, ukajua kumbe huyu sio. Kwa hiyo itumie hii aya, nenda kaisome biidhnillahi taala, na utaisoma mara saba kabla kulala, utaisoma mara saba kabla kulala. Ama kama huwezi kusoma, basi unaweza ukaiandika alafu ukawa unailalia katika kichwa chako, nalalia kwenye kichwa chako, na yenyewe inakaa ndani ya siku 7 biidhnillahi taala. Kwa hiyo hii ni faida kubwa ambayo leo nakwenda kukueleza na kukupa ili uweze kuichukua na uende ukaifanyie kazi. Ndugu zangu, kuna watu katika dunia hii ni wabaya sana shekhe. Yaani inawezekana mtu uko naye ofisi moja, unashirikiana naye kwa kila jambo, labda pengine wewe ni mkuu pale kazini, labda ni msaidizi wako, lakini huyu msaidizi wako huyu anaweza akafanya kitu kibaya sana kwako bila wewe kujua, ama anaweza akakuzunguka kwa ubaya, lakini mwenyewe unakuwa huelewi. Sasa leo nakwenda kukupa faida hii nzuri, kamate ishike na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala, ili ukaone yule ambaye anayekufanyia ubaya. Lakini leo nitakupa faida mbili. Nitakupa hii ya kwanza aya, nitakupa hii aya ya kwanza, lakini pili sasa nitakupa na dua ya mtu ambaye anahisi kwamba anafanyiwa ubaya au anafanyiwa uadui, nini afanye na nini asome biidhnillahi taala. Basi nitakwenda kukueleza faida hiyo. Kwa hiyo sikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata faida kama hiyo. Na wale ambao wananipigia wananitumia message kutaka namba ya simu, namba ya simu wanahitajaga mwishoni, wengine wasikilize video mpaka mwisho. Nambari ya simu ya kwangu ni 0793 052 052. Hiyo ni Vodacom 0793 052 052, na Tigo ni 0773 11 0001. Twende ukachukua hii aya sasa nikusomee, alafu nitakwambia ipo katika sura gani. Aya inasema waqala alladhina kafaru rabbana, waqala alladhina kafaru rabbana arina, rabbana arina, au unasema waqala alladhina kafaru rabbana arina alladhina adallana minal jinni wal ins naj'aluha minal jinni wal ins naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Narudia tena hii aya inasema waqala alladhina kafaru rabbana arina alladhina adallana minal jinni wal ins naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin.
Narudia tena aya hii kwa mara ya tatu, inasema waqala alladhina kafaru rabbana arina alladhina adallana minal jinni wal ins naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Hii ndugu zangu Waislamu ni aya inayopatikana katika surati Fussilat, ni aya nambari 29. Aya inayopatikana katika surati Fussilat ni aya nambari 29. Nimekuelekeza matumizi yake. Matumizi yake unaweza ukatumia kwa ajili ya kusoma. Kusoma ni bora zaidi. Unaweza ukaisoma ama la, basi unaweza ukaiandika kwenye karatasi alafu ukawa unailalia katika mchago wako au katika mto, kwenye mto wako kule ukawa unalalia. Wallahi lazim Mwenyezi Mungu anaweza akakuonyesha adui yako, anaweza akakuonyesha yule ambaye anakufanyia ubaya, aidha rafiki yako, jamaa yako, ndugu yako. Kuna njia mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu anaweza kukuonyesha, lakini njia kuu kabisa mara nyingi inakwenda katika njia ya ndoto. Ni katika njia ya ndoto. Na hapa niombe ombi moja ndugu zangu Waislamu, niombe kama atapatikana muumini mmoja mwenye moyo wa kunilipia hii kifaa hiki, hii ranta hii wifi ambayo hii tunatumia kila mwezi, bi maana tunalipa bando la mwezi mmoja, baada hapo tunatumia na tayari limeisha, natakiwa kesho tarehe 11 basi nilipe bando lake, na bando lake ni shilingi 70,000 bando lake. Niombe watu wawili wapenda kheri inshallah wanalipia hili bando. Na watu wawili hawa sitawaacha hivi hivi, watu wawili hawa nitawafanyia dua maalum, wallahi lazim nitawafanyia dua kwa ajili ya watu hawa wawili. Katika watu wawili hawa kila mmoja wapo achangie shilingi 35,000. Kila mmoja wapo achangie shilingi 35,000, inakuwa tayari 70,000 kwa ajili ya kulipia kifaa hiki biidhnillahi taala, ili tuweze kuendeshea shughuli zetu, darasa zetu na mada mbalimbali katika chaneli yetu hii. Nambari yangu ya simu nimeitoa mwanzoni, alikuwa tayari atanipigia, atanifahamisha na kuweza kusaidia kulipia kifaa hiki biidhnillahi taala. Twende sasa nikakuelekeze vizuri. Kwa hiyo nimesema hii aya unaisoma mara ngapi? Mara 7. Kama huwezi kusoma utaiandika. Baada ya kuiandika utailalia hii aya, utakaa nayo kichwani siku ngapi? Siku 7. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea ili kumfahamu adui yako. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, kama unafanyiwa sana uadui, jitahidi sana ndugu yangu Muislamu kusoma Suratul Fili, kusoma Suratul Fili, kwa maana alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Isome sana hii Suratul Fili kana kwamba wewe unafanyiwa sana nini? Unafanyiwa sana uadui. Lakini si hiyo tu, na isome sana Ayatul Kursi, soma sana Ayatul Kursi, bi maana ishike sana Kursi na isome sana hii Suratul Fili kama unahisi kuna ubaya, kuna uadui ambao kwamba mara kwa mara unafanyiwa, aidha kwa watu unaowajua ama kwa watu usiowajua. Pengine majungu, unasingiziwa mambo mengi kazini, mara umeambiwa hili, mara zinakuja shutuma ambazo kwamba wewe huzielewi, kumbe kuna watu nyuma yako maskini na Mungu anakufanyia uadui, mwenyewe unakuwa hujielewi. Kwa hiyo yakamate haya, yashike na nenda kayafanyie kazi biidhnillahi taala, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya hayo tuliyosema. Kwa hiyo leo tumekuletea hizi sura mbili, tumekuletea hizi aya Muislamu uzisome, na baada ya kuzisoma basi utakwenda kulalia katika kitanda chako, ama kama unaweza kusoma utasoma, kisha baada hapo utamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo atajua jinsi gani ya kukuonyesha ubaya wako, atajua jinsi gani ya kukuonyesha huyu ambaye anakufanyia hasad, anakufanyia uadui. Mungu mwenyewe atajua kama ni katika njia ya ndoto, kama ni kukudhihirishia hivyo kabisa huyu sio mtu mzuri, Mungu mwenyewe atakudhihirishia biidhnillahi taala kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunaelekezana, tunafahamishana ili kila mmoja wetu aweze kuchukua tahadhari na watu ambao kwamba tunawaamini kama hawa ni jamaa zetu, hawa ndugu zetu, lakini kumbe kwa upande wa pili ndio hao hao ambao wanatulamba visogo. Kwa hiyo nimekuletea hizi, zishike na zichukue. Hii aya nimesema inapatikana katika Suratul Fussilat, ni aya nambari 29, ni aya nambari 29. Nenda kaitafute mwenyewe biidhnillahi taala, utakwenda utaiona. Na nimeelekeza hapo njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukatumia kusoma, na njia ya pili unaweza ukatumia kwa njia ya kuiandika na kisha kwenye karatasi, kisha ukawa unalala nayo tu kwenye uchago wako. Mungu atakuonyesha aidha kwa njia ya ndoto ama kukudhihirishia kabisa kwamba huyu jamaa yako huyu unayeshirikiana naye huyu sio. Anaweza kukujia kwa njia kama hizo biidhnillahi taala.
Insha Allah, darasa letu la leo lilikuwa na bezi katika swala hilo la kufahamu na kumjua adui yako. Biidhnillahi taala, tutakutana katika darasa lingine lijalo ambalo kwamba tutaandaa mada gani ambayo tutakwenda kuizungumza katika darasa lingine hilo ambalo litakalokuja baada ya kuzungumza darasa hili biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.